Miongoni mwa nchi zenye mzigo mkubwa zaidi wa ugonjwa wa kifua kikuu, ikichangia asilimia 80 ya visa ulimwenguni, huku kukiwa na pengo la takriban asilimia 90 ya ufadhili wa ugonjwa huu. Washikadau wakitaja kuwa kupunguzwa ghafla kwa ufadhili wa USAID huenda kukahatarisha zaidi maendeleo ambayo tayari yamepatikana katika kukabili ugonjwa huu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat, wito sasa umetolewa kwa serikali kuongeza fedha zaidi ili kusaidia katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa TB.
Ugonjwa wa kifua kikuu umesalia kuwa changamoto katika afya ya umma nchini Kenya, ikiwa miongoni mwa nchi zilizo na mzigo mkubwa wa ugonjwa huu, ikiwa inachangia asilimia 80 ya visa vya TB ulimwenguni. Mwaka uliopita pekee watu 23,000 nchini walifariki kutokana na kifua kikuu.
COVID in Kenya killed around 6,000. There are still people. But annually TB is killing over 20,000 people. That tells you we need the same mobilization for COVID to be able to do that and end this particular TB.
Hata hivyo, Kenya imeafikia malengo ya kimataifa katika kiwango cha mafanikio cha tiba wa kifua kikuu ikiwa ni asilimia 87 dhidi ya asilimia 88.
Enhancing care coordination and
Hii leo Kenya ilipoungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani, swala la ufadhili liliangaziwa. Kusimamishwa kwa ufadhili wa Marekani sasa kunatishia maendeleo yaliyopatikana katika kukabili kifua kikuu, wataalam wakitaja kuwa kuna pengo la asilimia 90 tayari katika ufadhili huu.
So we have a need for $136 million, but we have a cap of $93 million. If you calculate for TB, it's around 90% funding gap to be able to achieve what was put in the National Strategic Plan, which was costed, well deliberated.
Nairobi County is among the most affected counties in the Republic of Kenya. We are losing close to 1 billion in funding directly to the county government.
Katika kaunti zinginezo, Wakenya waliadhimisha siku hii kwa kupokea huduma za uchunguzi wa ugonjwa huu, washikadau katika maeneo hayo wakitoa wito wa uhamasishaji zaidi kufanyika ili kuwafikia malengo ya kukomesha kifua kikuu.
So we did not meet the target of a 20% increase, annual increase, which is expected from the TB program. But in terms of childhood case identification, we had 29% of the notified cases being pediatrics.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.